Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Okay, asante. Haki. Aino, fungua mdomo tena zaidi. Ehe. Ngoja sasa mvute karibu tuangalie. Fungua tena zaidi. Anchoka maskini. Haya. Ino funga basi. Ino ule ulimi ule white white ile. Alafu mwisho pia ataka tuiondoshe. Ikiwa itaondoka manake ni muhimu iondoke. Ile ni coat, ataka ulimi uwe mwekundu. Lakini tafanya kula bidii inshallah. Ndo nakuuliza wajisikia vipi? Vizuri. Sasa waweza ukala? Kabla hujaja ulikuwa uko vipi? Kabla hujaja hapa ilikuwa waumwa vipi? Kabla sijakutibu siku zile ulikuwa ukiumwa vipi? Ulikuwa waweza kula? Ulikuwa huwezi kula? Na ukilala ulikuwa unapata tabu? Tabu gani ulikuwa ukipata? Ha?
Sema.
Amwambie daktari
Sema.
Hujui, mama ndio yajua. Mama alikuwa anakuuliza, alikuwa akipata shida gani? Alikuwa kila kabla ya tiba.
Ilikuwa usingizi wake ilikuwa si mzuri, maana alikuwa akilala
Inua sauti kidogo.
Alikuwa akilala usingizini.
Naam.
Ilikuwa pumzi kama za mpalia.
Naam.
Sasa ilikuwa mara shaamka, mara shakaa, mara shanyanyuka.
Naam.
Lakini twashukuru tangu tuje huku.
Naam.
Afanywe hii tiba.
Naam.
Yualala vizuri, tena yualala mpaka saa 3 Asubuhi.
Asubuhi. Kwa hivyo usingizi ulikuwa ni mrefu.
Usingizi ni mrefu.
Ilikuwa na ameandaliwa hospitali kufanya nini?
Kufanya operation.
Na operation ya nini haswa?
Ya tonsils.
Ya tonsils. Na iko dalili hivi sasa?
Saa hizi twashukuru iko dalili kwamba atapoa.
Naam. Yani kwamba unaona yasumbuka zile tonsils ama zimeshuka chini ama bado vile vile?
Zimeshuka, maana hata ilikuwa njia pia ya kupitisha chakula pia ilikuwa shida. Ilikuwa ukimwambia afungue mdomo ilikuwa sehemu ya ni ndogo nyembamba sana.
Naam, na sasa?
Sasa hii twashukuru.
Washukuru vipi yani?
Twashukuru alhamdulillah, maana sehemu naona ukimwambia afungue mdomo imeongezeka, ni pana.
Yani wala ama vipi?
Yuwala vizuri. Ukimpatia chakula yuwala vizuri. Na yuwalala vizuri sasa.
Aha.
Na sauti pia ilikuwa kusema kwake pia ilikuwa ni shida.
Aha.
Lakini saizi pia maneno yatoka vizuri, yazungumza vizuri.
Mashallah. Mashallah. Habib, tuelezee na wewe vipi matokeo ya mwana, utamhitaji mwanayo?
Mimi bwana sikuwa naye huko.
Naam.
Huyu mama ndiye ambaye amekwenda naye nyumbani ndio akaangalia ile hali ya mtoto alivyo.
Naam. Naam.
Na pia nilipokuja nikamuuliza, naambia hali yake ni nzuri.
Naam.
Na mimi nikimwangalia vile vile pia ule unyonge umemtoka.
Naam. Mashallah.
Kimwangalia vile hali ilivyo pia imemtoka.
Naam.
Na pia ametuongoza kutoka Marikiti mpaka kwa dokta.
Mkanyageni.
Hivyo ndio najua kwamba hali zinakuwa nzuri Na zitaendelea kuwa nzuri.
Mashallah. Mashallah.
Na hivi tumerudi tena hapa kuangalia ile tiba ya pili kwanza.
Naam. Mashallah. Mashallah. Mamangu utasemaje kuhusu huyu? Utamhitaji kijukuu?
Mwanangu.
Mwanawe. Mimi mwanangu na yeye mwanangu.
Naam.
Sisi ndugu.
Nyote ni ndugu.
Huyu.
Mashallah.
Huyu ni mtoto wa shangazi.
Mtoto wa shangazi.
Mtoto wa shangazi langu.
Mashallah.
Na huyo bwana mshehe ni mtoto wa shangazi langu.
Naam. Si wewe ndio uko pale msikiti Shibu saa zote?
Yeah.
Au sio?
Kabisa.
Mashallah.
Juma Mohamed Mtundo hapo.
Naam, mashallah. Mama, wamuona vipi? Yuala vizuri ama?
Yuala vizuri sasa, nashukuru.
Naam. Yuendelea vizuri.
Maana nilikuwa mara napigiwa simu, mtoto aumwa, homa tayari, tonsils tayari, mara tumpeleke operation, naambia tafuteni dawa za kienyeji.
Naam.
Naogopa.
Sana sana.
Lakini hivi sasa shukrani.
Mashallah.
Mungu akuzidishie, akupe nguvu zaidi, akupe mambo mazuri.
Taufik.
Amin.
Akupe na elimu zaidi kitwani.
Amin.
Waokoe wa Kongo.
Amin. Amin. Mama asumbuka kwa muda gani mwanayo?
Alisumbuka kwa muda mrefu, lakini pia ilikuwa sijamjua, kuanza kumjua ni miaka 2 sasa.
Kwa hivyo asumbuka miaka 2, japo muda mrefu, lakini kujua.
Muda, Ilikuwa sijajua, mimi nilikuwa najua ni utoto tu, labda usingizi ndio hivyo, shida, homa, najua ni homa. Lakini cha kushangaza tukaenda hospitali joto ako nalo, tukaenda hospitali Joto ambao hana homa, ni infection.
Aha. Kwa muda miaka miwili yote hayo.
Muda zaidi ya hiyo miaka miwili, lakini kujua hasa kama ni tonsils ni miaka miwili.
Kwa hivyo hii tonsils mwisho wameamua kwamba wafanye operation.
Mwisho ameamua nifanye pressure, wamfanye operation.
Hospitali gani wamesema?
Palm Beach.
Palm Beach Hotel.
Palm Beach Hospital, Ukunda.
Ah, sorry, Palm Beach Hospital. Wapi? Ukunda huko. Ah.
Ukunda Palm.
Nilikuwa washamwandalia kabisa.
Walituambia kwamba tujitayarishe tuje tuzungumze, tukae vizuri, wewe ndio akatufanyie
Ya tonsils.
ya tonsils. Lakini sasa mimi roho yangu ikawa ina uzito ile
Naam.
Kwenda kufanya operation.
kufanywa hiyo operation.
Sasa hapo ndio kama ulivyosema, ilipokuwa kinachomsumbua mtoto ilikuwa ni ndio hiyo kukula chakula kishuki, usingizi hapati, na
Usingizi hapati na joto ikizikimjia kama hivyo, zile zikianza kufura, joto kali kweli kweli.
tonsils kufura. Naam.
Joto joto, lakini ukienda hospitali ambapo hana homa, ni infection.
Sana sana.
Tunatumia masindano mpaka juzi kuja hapa sasa ndio kupata wewe daktari.
Naam.
Tulienda hospitali hapo hapo nyumbani, maana ikawa pia naogopa kwenda kule Ukunda sasa. Lakini kuna daktari hapo pia huwa yuaja naye ni yashughulika shughulika na mambo ya operation. Kampeleka kwa bahati nikapatana naye.
Naam.
Ako na hospitali yake hapo Shimoni.
Naam.
Akanibembeleza sana, akanambia sasa hapa palipofika ibidi ni ukubali tu operation ya mtoto afanyiwe.
Hai.
Nikamwambia haya sawa. Sasa mimi pia roho yangu ikawa ishakubali, lakini ndo nikaja hapo nyumbani nikapata jirani yangu akanambia Makejueria, sasa hapa palipofika ndo kama akaniambia kama kuntilia ile story. Mimi nilikuwa na dadangu, sio anambia sio kumbuka yule mtoto wa dadangu, nikakwambia kwamba itafanywa operation ya kichwa. Nikamwambia ehe. Ananiambia basi yule mtoto alipata daktari simjui yaitwaje, lakini hebu ngoja tumwambie dada akupatie namba ya simu. Hakufanywa operation, alibandikwa bandikwa vidude tu kichwani. Sasa yeye hakujua ni vipi alivyofanyiwa.
Naam. Naam.
Anaambia mtoto alikuwa hakai, lakini saa hizi yuatembea, yuenda mbio, yafanya shughuli zake zote. Hebu tuombe Mungu huku. Ndio mimi nikaomba ile namba, nikamwomba dada yake namba, akanrushia, ndio nikakupigia.
Naam.
Nikakupigia ndio hapo kanambia njoo njoo na kama watu watatu. Haya sawa.
Watu sita.
Alafu tena ukasema kwamba watu
Watu sita.
Hey, naam.
tena ukanambia watu sita, mimi sasa nikashtuka.
Naam.
Huo ni utibabu wa vipi? Itakuwa hizo dawa zina nguvu gani mpaka kwamba
Watu sita.
watu wote twende huko?
Naam.
Nikafanya kushtuka na uoga, na pia tayari sasa ile pesa ulivyoniambia jibuku, nikabuku tayari haraka haraka mimi.
Naam.
Halafu nikamwambia babake, wajua nini, mbona mimi nimeshtuka? Hampigie simu muulize kutakuwa na utibabu gani wa nguvu mpaka kwamba watu wote waje. Mimi naogopa, naona afadhali tuache. Ndo akanambia usiogope, watu tuombe Mungu, tutafanyaje sasa?
Naam.
Tuombe Mungu twende. Tukashauriana ndo tukaja huko.
Naam. Mashallah. Sasa ndio unasema maendeleo yake kwa vipi?
Maendeleo yake twashukuru alhamdulillah.
Yale yote aliyokuwa akisumbuka mvipi sasa?
Yampungua sana sana, isipokuwa tu hivi sasa bado mate ndo sasa sijui shakani ile ni maana mate huwa hayawezi.
Naam.
Saa yote hawezi ile kumeza mate kwa kila saa kila saa kumeza mate.
Aha.
Bado yuatema mate lakini si sana.
Aha. Lakini kula, kulala, kucheza.
Kulala yualala vizuri na kucheza yucheza vizuri na kula pia yuala vizuri, twashukuru si haba alhamdulillah.
Sasa kwa hivyo umepusha kwa operation tayari.
Nishamwepusha kwa operation.
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu.
Twashukuru alhamdulillah.
Tunashukuru Mungu. Naam, naam, naam. Habibu, umefurahi?
Naam, alhamdulillah. Nafurahi sana na muda wote ambao nimekaa na wewe
Inshallah. Naam. Naam.
mpaka nimekuja nikaonana na wewe jinsi ya huyu mtoto wetu.
Naam. Naam.
Maana mimi niko hapa hapa town.
Naam.
Ndio huyu bibi akanipigia simu, "Shemeji, uko wapi?" Naambia mimi niko hapa hapa Mwembe tayari. Ha, basi ningojea hapo, nina msafara wangu unipeleke. Sasa mimi nikamsubiri mpaka wakafika, ndio tukaja hapa kwako.
Naam.
Kwa hivyo twashukuru kwa mshukuru Allah kwa kukuongoza na ukafanya bidii, na hawa ndugu zangu wakapata hiyo formation ya kuwa nendeni.
Sana sana. Naam.
Kwa hivyo tumefika mara ya kwanza na hivi tumerudi tena kwa tiba ya pili.
Naam. Naam. Masha.
Inshallah Mungu atatusaidia sote inshallah.
Amin inshallah.
Mungu atupe tawfiki inshallah.
Amin inshallah.
Inshallah.
Jazakallah khair. Asante.
Asante.
Asante. Naam, bismillah. Leo ni tiba ya tatu, sio? Naam.
Ndio tiba ya tatu leo.
Tiba ya tatu, naam. Ilikuwa Ilikuwa kwa hakika sijawahi kumvuta baba. Kwa hivyo leo ndo nimekupata kwa kufahamu. Ndio babake aitwaje?
Sheria.
Jeoria, babake Jeoria, naam. Inshallah. Leo ndio ulikuwa kila siku aja, lakini sikuwahi kukuvuta kwa video. Naam, naweza kuniambia mama ataniambia nafikiri kwa sababu wewe uko mbali kidogo.
Mimi niko mbali kidogo.
Na mama kidogo niambie maendeleo ya mtoto wako. Tiba ya pili ashamaliza. Na kuhusu walikuwa chakula kishuki, hapati usingizi vizuri, kucheza, pumzi kubanika, hizo zote ilikuwa ukiyazungumzia. Sasa mbili tiba nishamalizia ndani ya wiki ngapi? Wiki moja, sio?
Ndani ya wiki 2.
Wiki moja unusu.
Wiki moja na nusu.
Ndani ya wiki moja unusu nishamfanyia hizo tiba mbili, na ambapo anateseka miaka mingapi?
Miaka miwili, miaka mingi.
Sauti yako iko chini sana.
Miaka mingi, lakini kwa hatujajua. Sasa miaka miwili ndio tumeanza kujua kama shida ni nini. Ndio leo.
Nimefahamu. Yani hata siku ile ulisema ni miaka mingi, lakini ulikuwa hujajua ni nini, lakini miaka miwili ndio umeshtukia kwamba ni maradhi kadhaa, sivyo?
Ndivyo.
Na ilikuwa ni usema ni tonsils, sio?
Ni tonsils.
Naam. Leo ni tiba yake ya mwisho kwa mara ya tatu inshallah. Nataka uanze kuingia hapa sasa. Nataka unielezee maendeleo ya mtoto mpaka sasa kwa ukamilifu, yuendelea vipi?
Tunashukuru alhamdulillah, mpaka sasa hivi yuendelea vizuri mtoto. Yualala vizuri, yuacheza. Hatujaona shida kama zile. Hata yeye mwenyewe ukamuuliza pia yakwambia. Hata leo ameniambia mama, kumbe daktari kijana ni mrongo. Namuuliza kwa nini? Atuambia tule dawa tu, alipa dawa tu wala sipo.
Allah.
Namuuliza sasa je, tangu ufanywe kule? Wanambia mmepoa
Oh, yani asema daktari mwingine aitwaje?
kijana.
Inshallah vyovyote vile jina lake haina haja kumdhihirisha hapa. Asema kwamba yule daktari ni mrongo, alikuwa akinipa madawa hatibiki, si ndivyo hivyo?
Asema bado naumwa, lakini namuuliza je, ulivyokwenda kule na ndo pia kule
Kule wapi?
Kwa daktari.
kwa daktari, anambia na nimepoa.
Ankuja kwangu maskini akwambia mpoa, mashallah. Hebu sema tukusikie Jeoria, sema usemaje ilikuwa? Nataka tukusikize.
Asema sifushe mkono.
Sema basi
Sema, sema tunaonekana kwenye video, asema.
Zungumza.
kina Fatuma kuona.
Ilikuwa vipi? Wajisikia vipi? Zungumza, wajua kwa video ukifanya hivyo haipendezi. Alafu wenzako watakuona hii kumbe atakuona mshamba.
Watakucheka, watakuona mshamba.
Zungumza uzuri tu moja kwa moja. Niambie wajisikia vipi? Sema vile unavyojisikia. Wasikia vizuri? Ile shida yako uliyokuwa nayo iko vipi sasa?
Vizuri.
Vizuri sasa. Waweza ukala?
Sauti.
Waweza kula? Kwenye koo sasa unayo shida ya koo? Imeisha. Sasa wenda nyumbani kucheza, walala uzuri? Vizuri. Na sasa utakula tena madawa? Utaki tena madawa? Ukishikwa na homa utakuja kwa nani? Lakini Allah kuhifadhi usishikwe na homa, sawa? Amin inshallah. Naam, waweza kuniambia vipi maendeleo ya mtoto? Wamuonaje, tofauti gani?
Tofauti anaonekana ni mzuri, sio kama pale mwanzo. Mwanzo alikuwa akilala usiku mara anashtuka, nataka maji, pumzi. Lakini sasa alhamdulillah nashukuru tangu aanze kufanywa tiba hapa anaendelea vizuri, nashukuru alhamdulillah, analala vizuri, hana ile shida shida ya kushtuka shtuka usiku.
Mashaallah.
Tunashukuru alhamdulillah.
Nataka kauli kutoka kwako. Mama alisema aliandaliwa kufanya operation katika baadhi ya hospitali kadhaa alipitia pitia na akahakikishiwa akaambiwa kwamba ni lazima afanye operation, hakuna jingine. Waweza kueleza hapo kidogo?
Tulienda hospitali tukawa tunarudi rudi, tukaambiwa sasa hii sasa mpaka afanye operation, sababu hii itakuwa haiwezekani, itakuwa mnapata shida nyinyi kwenda hospitali kila saa.
Naam.
Lakini kwa bahati nzuri mke wangu akawa ulizia watu, ndio akasikia kuna dokta anatibu watu na wanapona, ndio tukaja hapa na sasa tunashukuru alhamdulillah, mtoto wetu anaendelea vizuri. Alikuwa hali vizuri, anakula, kulala pia alikuwa halali vizuri sana, la vizuri, tunashukuru alhamdulillah, sababu alikuwa akilala mara anashtuka shtuka, kutaka maji na mapumzi, lakini sasa alhamdulillah anaendelea vizuri, tunashukuru.
Naam inshallah. Naam, mama, hivi mara ya pili nishamaliza kumtibu mpaka hivi sasa iko tofauti?
Tofauti yaendelea kuweko.
Naam.
Hajambo vizuri, wacheza. Yaani hana shida. Mvua zote hizi ambazo zanyesha, maana kama ilikuwa bado kwa hizi mvua zilizonyesha na baridi, ingekuwa yumo tu saa hizi.
Mashallah. Naam. Yumo vipi?
Ingekuwa yumo tu, joto, homa, kula ndio hivyo hataki.
Yameisha hayo.
Yameisha, twashukuru alhamdulillah.
Inshallah. Na hapa mabruki inshallah. Na hapa mabruki.